Mambo vipi wandugu, kwa leo nataka nielekeze namna unavyoweza kuglue percussion zako zikalia katika ujazo mkubwa na katika volume kubwa na katika punch na zikawa zimeshikana vizuri. Sasa kwa mfano mimi kwa haraka haraka nimepiga beat hili hapa. Nimepiga percussion zangu hizi hapa. Sasa kitu cha kwanza hakikisha umezipeleka katika hii nini? Katika mixer yako. Ukishapeleka katika mixer yako, kitu cha pili hakikisha umezibalance vizuri. Kwa mfano mimi ukiangalia hapa haraka haraka, kiki yangu inapiga kwenye sita hapa, wakati huo huo percussion zangu hii hapa snare inapiga hapo hapo kwenye sita. Kwa na baadhi ya vitu vingine tayari nimesha vibalance. Kwa na wewe hakikisha umefanya kitendo kama hicho. Baada ya hapo utakwenda pale namba 1 kwenye track namba 1, utashikilia control na shift. Ukishikilia control na shift katika keyboard yako, utaburuza mouse yako hadi pale ambapo hujapiga kitu chochote. Kwa mfano mimi sijapiga kitu hapa kwenye namba 9. Kwa baada hapo uta right click. Kisha right click utakuja kwenye kitu hiki hapa kimeandikwa channel track, channel track routing. Alafu utakuja kwenye hili neno hili hapa create submix, utaligusa pap. Baada ya hapo kishaligusa utaandika labda group, piga group, utapiga tick. Kwa kitakachofanyika ni kwamba kitakachofanyika hapa ni kwamba ukila kwa mfano ukigusa hapa, ukizima ili group, vitu vyako vyote vinafanyaje? Unakuta vimezima. Ukiwasha vitu vyako vyote vinafanyaje? Vinawaka. Kwa hiyo utakachokifanya utakuja hapa hapo ulipotengeneza group lako, utaload limiter hii hapa. Baada ya hapo utaipeleka katika compressor, utagusa up, utakuja unapunguza kidogo hii, utakuja kwenye threshold hapa utaigusa, utaipunguza kidogo. Utakuja pia kwenye ratio hapo utacheza napo, na kwenye release hapo utacheza napo. Angalizo, hakikisha hizi wave zako hazivuki hapa juu kwenye mstari huu hapa. Zikivuka hapa manake kazi yako imedistort, manake imezidi viwango ambavyo vinatakiwa. Kwa mwisho wa siku unaweza ukaja hapo kaongeza na gain. Hivyo ndivyo unavyotakiwa kuziglue percussion zako. Lakini pia unaweza ukatumia compressor ya aina yoyote kuglue kuhakikisha mziki wako unakuwa umenyoka. Kwa mfano tukiangalia, tukizima hii limiter tulioweka, utasikika percussion zako zinalia hivi. Tukiwasha, tukizima, Ukiwasha unakuta kila kitu kinakuja mbele ya uso wako hapo, yani kila kitu kina sound fresh kabisa. Na ukishapiga hivyo, maana kazi ndogo iliyobakia ni kuongezea hizo vinanda vyako, padi zako, string, mziki umeisha. Kwa mfano hapa nina kodi yangu hii hapa ni D major, D major. Tukisikiliza na mziki labda utasikia inalia hivyo. Aisee, mi ni kuombe nisikupotezee wakati, na kuomba nizidi kukutakia wakati mwema, majukumu mema popote pale ulipo. Kama kazi hii itakuwa imekubariki, imekupendeza na imekusaidia, unaweza ukatoa shukrani yako kwa kusubscribe, kulike, kushare na kucomment na kupendekeza ni kitu gani kingine nikielekeze. Pia kama ndo unaanza umeingia kwenye hizi issue katika music industry, mimi nikusihi usikate tamaa. Ukiona unapiga vitu na fanya vitu kimpelekea mtu anasema bado bado bado, usikate tamaa, endelea kutafuta maarifa. Mwisho wa siku utafikia mafanikio, utafikia katika malengo ambayo wewe Mwenyezi Mungu amekupangia uyafikie. Kitu kikubwa ni kuwekeza muda kwenye haya mambo na kupambana kutafuta maarifa kwa wale waliokutangulia, kupita pita mitandaoni kujifunza 1 2 3. Hivyo mwisho wa siku Mungu hamtupi mja wake. Kwaherini, nawatakia muda mwema.